Inaona shule zimefungwa, kaeni na marafiki wazuri. Kukaa na marafiki wabaya, iwe ni kijana, iwe ni msichana, iwe ni mama, iwe ni mzee, tofahamiana. Akikaa na rufqa watu wabaya, mwisho katika sairi yake ataenda kwa yale njia ni wale watu, kwa sababu watakuwa kila siku wanakuongelesha, wanakuconvince wewe ukubali shirki au ukubali bid'a au ukubali maasi au ukubali dhulma au ukubali jambo, lakini usiku na mchana mnakaa mnazungumza. Hii ni kalbi italainika, utaingia boksi yao, utakubali maneno yao. Kana watu wema ikhwani, ukiteleza na kushika mikono nakwambia ogopa Allah, wewe fulani mbona unarudi nyuma, usikuwe hivi. Kana watu wema. Hii nasiha ndio tunatoa ikhwani fillah kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Tufahamiana. Wanasema man jalasa janas atuyuru ala ashkaliha taqa, ndege yenye iko na rangi moja inatembea pamoja. Watu wazuri wako pamoja na watu wabaya wako pamoja. Qala Rasul sallam almaru ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu katika dini ya rafiki yake, mmoja wenu aangalie rafiki yake ni nani. Hadithi ya Abu Huraira, ya Abdullah, nani rafiki yako huyo? Nani unamsikiza? Nani unamuomba nasiha? Nani ukipata shida unampigia simu? Ni nani ambaye ako karibu na wewe? Jiulize, huyo mtu ni mwema, anakuelekeza kwa uzuri, anakuelekeza kwa ibada na taa na khair, ama anakuelekeza kwa mabaya? Wewe ndio unamjua. Na ule mtu rafiki yako ndio utafufuliwa na siku ya Kiyama. Almar'u ma'a man ahab, mtu atafufuliwa na ule mtu anayempenda, vile imekuja katika hadithi. Sasa angalia ikhwa, rafiki yako kama ni mtu wa khair, utakata kivuli ya Allah azza wa jalla. Wa rajulani tahaba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, watu waliopendana kwa ajili ya Allah watakuwa katika kivuli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hakuna kivuli, Allah anasema isipokuwa yake. Aina almutahabuna bijalali alyawma udhilluhu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, watakuwa katika kivuli changu watu saba ambao kivuli Allah azza wa jalla, siku hakuna kivuli isipokuwa yake Allah, wale waliopendana kwa ajili ya Allah. Ni nani huyo rafiki yako? Ni nani wewe unampenda? Ni nani wewe unamthamini? Ni nani wewe unamwaminia? Ni nani huyo? Vipi yeye na Mola wake? Vipi yeye na tauhid? Vipi yeye na sunna? Vipi yeye na sala? Vipi yeye na din ya Allah tabaraka wa taala? Hii ni jambo akhi, angalia vizuri sana, kwa sababu watu wanapoteza watu ni hawa. Ikhwani, maulama wanasema kuna watu walikuanga watu wa sunna, wakakaa na watu wa bid'a, wakachukia sunna, wakakuwa watu wa bid'a. Kuna watu walikuwa watu wa tauhid, wakakaa na washirikina wakawaathiri. Kuna watu walikuwa watu wa haki na watu wa khair, wakakaa na watu wa batil na watu wa shari, wakageuka, wakamchezea kiakili na mawazo, kalbi ikachafuka, moyo ikachafuka, akachukia haki na watu wake. Kwa sababu gani ikhwa? Kwa sababu ya hizo vikao. Anasema Allah azza wa jalla ndani ya Quran, wa yawma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh jani wa kana shaytan lilinsani khadhula. Yawm alqiyama ikhwani, kuna watu watajutia, ya akhi itakusaidia nini yawm alqiyama? Unajutia, unasema, anasema nini? Haki imenikujia, nilijua haki na nilijua sunna, nikawacha, nikafata njia ya fulani, rafiki yangu amenipoteza kwa njia ya Allah azza wa jalla. Na sasa hiyo ni motoni ikhwani fillah, itamsaidia nini? Yawma tuqallabu wujuhum fi an-nar yaqulun ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna as-sabila rabbana atihim dhi'fayn min al-'adhab wal'anhum la'nan kabira. Sasa wanatupwa katika moto ya Allah azza wa jalla, ndio wanaanza kulaaniana. Itakusaidia nini ikhwani? Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau warau al'adhab wataqatta'at bihim al-asbab.